Kama akili yako na moyo wako unakuambia usifanye kitu fulani, basi usikifanye. Hii ilimkuta mfalme mmoja aliyekwenda kwa jina la Alexander wa huko Yugoslavia. Mfalme huyu aliuawa siku ya Jumanne katika shambulizi, lakini cha kushangaza ni kwamba King Alexander alikataa kata kata na kugoma kabisa kufanya mikutano au shughuli zozote za majukumu yake ya kifalme siku ya Jumanne, na kwenda kukupa sababu ya kwa nini alikataa kata kata, na siku hiyo ya Jumanne ndio ilitokea shambulizi la yeye kuuliwa. Kipindi kinaitwa Back in Time. Unaweza ukanifollow, ukasubscribe kwenye YouTube channel yangu ya MaxStories kuweza kuona story nyingi za aina hii. Hii ni MaxStories na mimi ni Max Mondu. Karibu nikusimulie. Mfalme huyu aliyekwenda kwa jina la King Alexander wa huko Yugoslavia alikuwa ana sababu zake za kwa nini hataki kufanya ziara yoyote ama shughuli zozote za kifalme siku ya Jumanne, kwa sababu ni kwamba katika familia yake ndugu zake watatu wameshafariki na wote walifariki kwenye kati tofauti tofauti, yani miaka tofauti tofauti, lakini wote ilikuwa ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo binafsi yeye aliona kama siku ya Jumanne ilikuwa imelaaniwa hivi. Sasa baada ya muda kupita, mfalme huyu Alexander aliamua kufanya ziara, ambapo ziara hiyo ilikuwa ni nchi nyingine. Nchi hiyo ilikuwa ni Ufaransa. Nadhani sijui alikuwa amejisahau, lakini siku ya ziara hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Basi hiyo Jumanne ndo siku ambayo alifanyiwa uvamizi ama wazungu wanaweza kusema assassination katika nchi ya jirani, na siku hiyo ilikuwa ni Jumanne mwaka 1934 huko Ufaransa. Hii inakuonyesha kiasi gani kwamba moyo wako ukikukatazia kitu basi usikifanye. Mfalme huyu aliepuka sana siku ya Jumanne, na ikaja kumkuta siku hiyo ya Jumanne ndipo alipofanyiwa tukio la uvamizi na kupigwa risasi akapelekea kufa. Kipindi kinaitwa Back in Time na kiachia kila siku ya Ijumaa, ambapo ukisubscribe kwenye YouTube channel yangu inayokwenda kwa jina la MaxStories, wewe ndio utakuwa wa kwanza kupata video zangu ukiturn all notifications. Mimi naitwa Max Mondu, kwa heri kwa sasa.